Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa na viumbe vyake vyote
Ehe, safi, na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu tena na kumwomba.
kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ehe.
Hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sasa hapa ndio kwenye tofauti. Wanasema Mungu hana mtoto, yani hakuzaa wala kuzaliwa. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni baba wa wote wenye mwili, ama yeye ndiye mwanzilishi wa vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana. Lakini Waislamu wanasema Mungu hakuzaa wala kuzaliwa. Wanasema kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yani Mungu hakuzaa wala kuzaliwa, hana yeyote anayefanana naye. Ndio sifa za Mungu wa Waislamu. Lakini tumekuja leo kuwatangazia kwamba Qur'ani katika 10:90 imesema kwamba hakika hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Mungu yule ambaye wanamwamini wana wa Israeli. Ndiyo Mungu tumekuja kuhubiri hapa ili Waislamu, wa Kristo na yeyote ambaye hana imani yoyote amwamini huyu Mungu ambaye wana wa Israeli wanamwamini kama vile Qur'ani 10:90 ambavyo imesema. Nataka tu break kidogo, tufanye connection ya mitambo ili sauti iweze kuenda mbali zaidi, tuweze kuhubiri kwa jina la Yesu mahali hapa, watu wakaweze kukombolewa.
Amina.
Marekebisho kidogo ya mitambo, alafu tarudi tena hewani kwa ajili ya maendeleo ya mahubiri hayo.
Na ndugu zetu tunawakaribisha. Huu ni mkutano wa amani.
Kabisa. Tunaendelea kuwakaribisha Waislamu wa Kristo. Jongeni, jongeni hapa. Mwalimu ameshaingia na tunatarajia walimu wengi wa Kiislamu waje hapa.
Asante.
Leo hapa kuna watu watamwamini Kristo na tutawaongoza katika sala ya toba ili tufanye kanisa kubwa sana hapa karibu. Tunaona hapa karibu hapana kanisa. Tununue kiwanja tujenge kanisa. Hawa Waislamu ambao watamwamini Yesu siku ya leo, wewe wa kwanza kuingia katika kanisa hilo na tuweze kumsifu Yesu Kristo tukiwa pamoja. Shukrani sana.